Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa na mudhakara wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twatarajia ubukhairi wa afya na wagonjwa Allah insha Allah awape shifa ajil. Leo tutaanza somo la al-lughatul arabia ya al-faslul khamis, na kama kawaida yetu mfumo tunaotumia ni lugha ya Kiarabu, tafsiri ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza na kuribu, kupata faida mbalimbali kwa wenye kufuatilizia mbalimbali. Ad-darsul awwalu, hili ni somo la kwanza, the first lesson, al-lughatul arabiyatu. Hili ni lugha ya Kiarabu, iko mahali pa khabarul mubtada al-mahdhufi taqdiruhu hadhihi al-lughatul arabiyatu, alafu al-arabiyatu itakuwa ni na'tun ya al-lugha wa na'tu ama wasifatu, wengine asema sifa, ala al-marfu'i marfu'un. Abwabul masadiri, hii ni milango ya masdar. Tuanza kusoma milango ya masdar. Masdar ni nini? Masdar ni matokeo ambayo ni jam'i ya masdar. Masdarun ni matokeo. Masadir pia ni hivyo hivyo Kiswahili, tafsiri ya mufrad na jam'i Kiswahili sawa sawa. Masdar ni asili ya ile fiili kutoka, ndo hata pana mivutano kwa wanazuoni wa lugha, asili ya fiili nini? Wengine asema fi'lul madhi na wengine asema masdar, kwa sababu ndo asili ya ile fiili. Dharaba yadhribu darban, kupiga. Ule mpigo ndo uliotoa kile kitendo cha kupiga. Aya, na hii ni masdar, iko na maelezo mingi, mizani zake, lakini kuna na sampuli zake. Mimi nitatosheka kueleza sampuli za masdar hata kama ni baadhi, alafu zengine mengine utafuatilizia kwa vigogo wa lugha, kina Ustadh Fadhil na Ustadh Ahmad, kina Ustadh Saidi na mashekhe mbalimbali kwa sehemu mbalimbali, wako mafanani maadib, utazama kwa kuwafuata. Sasa hii masdar nayo ina faida ya upande wa nahau. Ukiona masdar kule mbele huwa ni mudhafun ilayhi, yani utatia kasiri. Kwa hivyo vizuri ujue masdar ama mizani za masdar ikusaidie upande wa kuribu. Ukiona masdar mbele mudhafun ilayhi aghlabia. Na masdar hufasiriwa ku ama mu ama m, ku ama m, kulingana na siyaqul kalam. Kama dharaba yadhribu darban, kupiga, ama kama wataka ile sampuli ni mpigo. Masdar sampuli sita. Sampuli ya kwanza kuna almasdari sarih, masdari ambayo iko wazi. Hii ni masdar kama hizi tuliopiga mfano, dharaba yadhribu darban, khurujan, kitabatan. Pana almasdarul muawwal, masdari ambayo haiko wazi, imefanyiwa wandi ama ta'wil, nayo huwa yashikana ile masdar na harufu fulani za umasdaria kama an na lau na kai na ma na zile harufu zilizohusishwa nyingine za masdar katika jumlatul ismiya au fi'liya, ambayo takdiri kisha itakuja kufuliwa itolewe ta'wili kuwa iko mahali pa masdar ile jumla ya fi'li ama ya ism. Kwa hivyo pana almasdarul muawwal, kisha pana almasdaru as-sinai, masdari ya kimtengenezo. Ni masdari ambayo imefuliwa kutokana na kuongezwa kile kilma.
Ye yenye shedde yenye kufuatiwa na te ama taun marbutwa, na mfano wake ni kama alamun alamiya. Kisha pana masdarul hay'a. Masdarul hay'a ni masdari ya kujulisha umbile ama namna fulani ama muonekano fulani. Hii ni kwa lugha nyingine pia yaitwa ismul hay'a. Nayo ni gani? Kama huja kwa mizani ya fi'latun, fi'latun, kama masha mishya, mishyatan, namna ya mtembeo fulani. Na jalasa jilsatan, jilsa ni namna ya mketo fulani. Kisha pana masdarul marra. Masdarul marra ni wengine huita ismul marra, huja pia kwa mizani ya fa'latan, yani kama jalasa jalsatan ama hayatan ama halqatan. Kwa hivyo ni aina ya mketo ambao umeketiwa mara moja. Hata hiyo marratan iko katika wizani wa ismul marra ama masdarul marra. Kisha pana masdari ambayo almimi huja kwa wizani wa maf'alun kama mashrabun na madrabun na mifano mingineyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa'lun, hii ni masdari ya wizani wa fa'lun. Masdari ya wizani wa fa'lun mara nyingi huja kwa fi'li za harufu tatu ambazo zahitajia maf'ul, lil af'ali almutaaddiyati ala wazni fa'ila wa fa'ala, kama mithaluhu fahima fahman. Ona, amefahamu, lazima chahitajika kenye kufahamiwa, ndo ni fi'li athulathi almutaaddi. Na ikija kwa mizani fa'ila ama fa'ala, mara nyingi masdari yake inakuja kwa fa'lan ama fa'lun. Qatafa al-azhara qatfan, amechuma maua kuyachuma. Kuchuma ni kuyatunda kwa Kiswahili chengine. He pluck flowers plucking, amechuma maua kuyachuma. Qatafa ni fi'lun madhin mabniyun ala al-fathi wa fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Al-azhara ni maf'ulun bihi mansubun, qatfan ni maf'ulun mutlaqun. Na katika maelezo niliyasahau hapo, ile masdar pia hujulikana kama maf'ulun mutlaq. Mafuuli ziko tano. Kuna maf'ulun bihi, maf'ulun fihi, maf'ulun ma'ahu, maf'ulun liajlihi na maf'ulun mutlaq ambayo iko iko tu ndo masdar. Kama hiyo qatfan ni maf'ulun mutlaqun mansubun ama masdarun mansubun. Hal tuhsinu qatfa al-azhari, je, wafanya uzuri kuchuma maua? Na kuchuma qatafa maua. Pia kama ni matunda, twaeleza upana wa lugha, utasema jana jana thimara. Kizungu nacho wanasema kupik kama ni matunda, lakini kuna na kuvuna, haswada aziraa, kuvuna, kuharvest. Kizungu atatumia harvest, lakini qatafa ni pluck. Hizo ni faida za lugha na upana wa matumizi ya temshi kulingana wataka kukusudia kitu gani, ni maua ama ni matunda ama ni makulima. Hal tuhsinu qatfa al-azhari, je, wafanya uzuri kuchuma maua? Are you good at plucking flowers? Hal ni harfu istifhamin mabniyun ala sukuni fi la mahalla lahu min al-i'rabi. Ismu istifhamin, hal ni ismu istifhamin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi.
Qatafa, tuhsinu ni fi'lun mudari'un, pana fi'li na fa'ili hapo, fa'ili ni anta. Qatafa, qatfa, qatfa ni maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudhafun, al-azhari mudhafun ilayhi majrurun. Dharbu almujtahidi la yajuzu, kumpija mwenye kujitahidi haifai, kumpija mwenye kujitahidi haifai. Dharbu, hitting, hard working is not permissible. Hitting, hard working is not permissible. Dharbu ni mubtadaun marfu'un wa huwa mudhafun, almujtahidi ni mudhafun ilayhi. La ni nafiyatun mulghatun la mahalla lahu min al-i'rabi. Yajuzu ni fi'lun wa fa'ilun, na faili yake ni dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa fi'lun mudhari'un marfu'un. Darsul Qur'ani nafi'un, kusoma Qur'ani ni kwenye manufaa. Kusoma Qur'ani ni kwenye manufaa. Studying the Quran is beneficial. Studying Quran is beneficial. Darsu ni mubtadaun wa huwa mudhafun, alqur'ani ni mudhafun ilayhi. Umeona masdar ukiona ya mbele huwa ni mudhafun ilayhi, yeye itakuwa mudhafun, ya mbele yake mudhafun ilayhi. Nafi'un ni khabari ya mubtada marfu'un, ndio ikatiwa dhumma. Sauqu sayarati hasanun, kupeka gari ni uzuri. Kupeka gari, yani kupeleka gari ni vizuri zaidi. Driving car is good. Driving car is good. Sauqu ni mubtadaun marfu'un bilibtidai wa huwa mudhafun, as-sayyarati ni mudhafun ilayhi majrurun. Hasanun ni khabari ya mubtada marfu'un. Qauluhu mufidun jiddan, neno lake ni lenye kufaidisha sana. Qauluhu mufidun jiddan, neno lake ni lenye kufaidisha sana. What he said is very useful. What he said is very useful. Qawlu ni mubtadaun wa huwa mudhafun wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri mudhafun ilayhi. Mufidun ni khabarul mubtada'i marfu'un, ni khabarul mubtada'i marfu'un. Jiddan ni maf'ulun mutlaqun mansubun. Tamam? Na ina irabu nyingine za maf'ulun ya li fi'lin mahdhufin taqdiruhu ajiddu jiddan, ajiddu jiddan. Na maf'ulun mutlaqun pia ni hivyo hivyo. Jiddan. Alhamdulillah, kila jinsi sifa njema nda Mwenyezi Mungu, kila jinsi sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. I thank God, I thank God. Na pana vizungu vingine, sisi kwa kuwa ni mubtadiina tunatumia hivi vidogo vidogo ambavyo hatutozama. Alhamdu ni mubtadaun marfu'un bilibtidai. Lillahi, hapo pana jarun wa majrurun, lamu hiyo ni harfu jarri. Kisha lafdhul jalalati ni majrurun billami. Na pana lugha za watu wa nahwu wakwambia imejurishwa taaduban, wa adabu. Wa jumlatul jari wal majruri fi mahalli raf'in khabarul mubtada'i. Fi'lun, hii ni masdari ya wizani wa fi'lun. Hii ni masdari haina qiyas maalum wala kaida maalum, ni samai, nyingi ni samai. Alilmu hayatul mar'i, elimu ni uhai wa mtu. Elimu ni uhai wa mtu. Knowledge is life. Knowledge is life. Fi'lul khairi yastahiq. Alilmu ni mubtada'un marfu'un, hayatu ni khabari ya mubtada wa huwa mudhafun, almar'i ni mudhafun ilayhi majrur.
Fi'lul khairi yastahiqu bihil jazau, kitendo cha kheri yastahiki kwa hicho kitendo malipo. Kitendo cha kheri yastahiqu bihil jazau, yastahiki kwa hicho kitendo cha kheri malipo. Doing good deserves a reward. Doing good deserves a reward. Fi'lu ni mubtada'un marfu'un bilibtida'i. Alkhairi ni wa huwa mudhafun, alkhairi ni mudhafun ilayhi majrurun. Yastahiqu ni fi'lun mudhari'un marfu'un wa fa'iluhu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ila fi'lu. Bihi ni jarun wa majrurun, yani alba'u harfu jarrin wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun 'ala al-kasri fi mahalli jarri mudhafun ilayhi wa jumlatul jarri wal majruri muta'alliqun bi yastahiqu. Aljaza'u ni fa'ilun ya yastahiqu marfu'un. Birrul walidaini wajibun, kuwatenda zema wazazi wawili ni wajibu, ni yenye kupasa, yani inapaswa. Honoring parents is must. Honoring parents is must. Birru ni mubtada'un marfu'un bilibtida'i wa huwa mudhafun. Alwalidaini ni mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alya'u maftuhun ma qablahu maksurun ma ba'dahu li'annahu muthanna. Wajibun khabarul mubtada'i marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Hifdhu durusi sababun linnajahi, kuhifadhi masomo ni sababu ya kufaulu. Sio kuokoka. Kuokoka ni annajatu. Annajatu ni kuokoka, annajahu ni kufaulu, alfauzu ni kufuzu. Hizi saa ingine utatiza watu. Hifdhu durus, kuhifadhi masomo, sababun linnajahi, ni sababu ya kufaulu. Memorizing lessons is the key to success. Memorizing lessons is key to success. Hifdhu ni mubtada'un marfu'un bilibtida'i wa huwa mudhafun, ad-durusi ni mudhafun ilayhi majrurun. Sababun ni khabarul mubtada'i marfu'un bilibtida'i, khabarul mubtada'i marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Linnajahi ni jarun wa majrurun, allamu harfu jarri, an-najahi ni majrurun billami. Wa fi'luhu hadha yadullu ala husni al-adabi, na kitendo chake hichi yadullu ala husni al-adabi, hujulisha juu ya uzuri wa adabu, hujulisha adabu mzuri. Wa fi'luhu hadha, na kitendo chake hichi yadullu, hujulisha ala husni al-adabi, juu ya uzuri wa adabu, yeni adabu mzuri. His action indicate good manners. His action indicates good manners. Alwawu lilistinafi, fi'lu ni mubtada'un marfu'un bilibtida'i wa huwa mudhafun, wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri mudhafun ilayhi. Hadha ha litanbihi, dha ismu lisharati mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in na'atun ala fi'lun, ama ni taukidi ya fi'lun, manake kitendo chake hichi. Sasa hichi ni sifa ya kile kitendo, ama kukitilia mkazo hichi. Yadullu ni fi'lun mudari'un marfu'un, alafu fa'ili yake ni dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ila fi'lu wa jumlatul fi'li wal fa'il fi mahalli raf'in khabarul mubtada'i ala harfu jarrin husni majrurun bi'ala wa huwa mudafun, al-adabi mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Maashira alkurama wal afadil, twashukuru Kwa kufuatana pamoja. Nashukuru kwa kusubscribe kwenu, Mungu awabariki. Nashukuru kwa kushare hizi video, na washukuru pia kwa kucomment na kuombeana mazuri na kupeana rai mbalimbali. Inshallah wale walioomba namba tutaweka juu ya maelezo ya channel yangu. Hapo kwenye channel juu tutaweka namba ya WhatsApp na namba ya kawaida ya M-Pesa. Mwenye pengine ataka kuchangia, mwenye ataka kunipigia simu ya moja kwa moja, ndio hiyo hiyo namba ya M-Pesa ama namba ya isokuwa ya WhatsApp, waweza kuwasiliana na mimi. Kwa sababu wengine pengine wataka kuunganishwa katika grupu, basi utawasiliana na mimi na namba ya WhatsApp. Mwenyezi Mungu awabariki mashehe zangu, awatimizie mambo yao, awape afya, na walokufa Allah awarehemu. Mashehe zetu wote awabariki Allah, na waliokufa awarehemu, awaweke pema pamoja na wema. Na hapa nitakoma. Wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.